Hello guys, mambo vipi? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Juma Lokole, Zari the Boss Lady na Hamisa Mwana wa Mobeto. Moja ya video ambayo ameiposti Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, hakika Juma Lokole imemfanya ampe kichambo kizito sana, amchambe vya kutosha Hamisa Mwana wa Mobeto baada ya video hiyo ambayo unaendelea kuitazama hapo kupostiwa katika ukurasa wa Zari the Boss Lady, na Juma Lokole ameweza kuiposti video hiyo hiyo kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Nadhani unaendelea kuitazama video hiyo, Zari the Boss Lady akipata chakula huku mandhari ya nyumba yake yakionekana vizuri. Hakika nyumba ya Zari the Boss Lady ni nzuri kinoma noma. Hii yote imesababishwa na baada tu ya Hamisa Mobeto na yeye kuweza kushare moja ya video akionyesha mandhari ya nyumba yake. Sasa Juma Lokole amekuja akalizungumzia swala hili akisema ya kwamba nyumba ya Zari ni nzuri kweli kweli na inanukia kinoma noma, pia ni safi kinoma noma. Sasa Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja na kutoa kichambo chake akianza kwa kusema kwamba nasikia kuna watu wanasemaje kuhusu nyumba ya Zari. Pumbavu, pumbavu kabisa. Zari nyumba yake ni nusu hoteli. Yaani Zarina nyumba yake ni nusu hoteli. Ukiingia unaona kabisa umeingia kwenye nyumba ya mwanamke. Nyumba safi na inanukia. Unaambia ukiingia unaona kabisa umeingia kwenye nyumba ya mwanamke na ni nyumba safi pia inanukia. Akaweka emoji za makopa kopa, kisha akaja akaweka emoji za kucheka. Akaendelea kwa kusema kwamba dada yenu sofa kanunua baada ya mgeni wake kuja, alikuwa hana kabisa sofa. Tena kanunua sofa ambazo zimepitwa na wakati, akaweka emoji za kucheka. Nakumbuka sofa hizi nakumbuka sofa zile alikuwa anatumia Wema Sepetu akachumbe miaka 50 nyuma. Za Wema zilikuwa nyeusi, kwa sasa zipo kwa mama yake Sinza. Akaweka emoji ya kucheka. Akaendelea kwa kusema kwamba hebu acheni kufananisha nyumba ya Zari na magodauni ya kuhifadhia magunia ya mpunga. Kisha akaweka emoji za kucheka. Nakwambia acheni kabisa kufananisha nyumba ya Zarina na magodauni ya kuhifadhia mpunga. Sasa kwa waliosoma Cuba watakuwa wameelewa nani amenunua sofa, nani amenunua sofa baada tu ya mgeni wake kuja nchini Tanzania. Nadhani kwa waliosoma Cuba na wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii watakuwa wameelewa ni nani ambaye amenunua sofa baada tu ya mgeni wake kuja. Wanaambiwa sofa hizi amezitumia Wema Sepetu miaka 50 nyuma. Kitambo sana. Sasa hivi alishampatia mama yake, yuko huko Sinza ndo anamalizia malizia kuzitumia. Acha kufananisha nyumba ya Zari na magodauni ya kuwekea mpunga. Nyumba ya Zari inanukia kinoma noma. Nyumba ya Zari ni nzuri pia ni safi. Hakika nyumba ya Zari ni safi kweli kweli, kama maneno ya Juma yasemavyo. Sasa baada ya ujumbe huu Juma Lokole kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, walimwengu na wao kama unavyofahamu lazima waje watie neno. Wameandika maoni yao kwenye uwanja wa komenti, na wewe ninakusihi kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, hebu andika maoni yako hapo chini. Je, ujumbe ambao ameuandika Juma Lokole kwenda kwa huyo ambaye amenunua sofa, kwenda kwa huyo ambaye anafananisha nyumba yake na Zari the Boss Lady, unaozungumzia nini? Zungumza mawazo yako kupitia uwanja wa komenti hapo chini. Ni hapa kaja ni Nick Mastori huyu mwanangu kinoma noma. Akamwita tu Juma akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa hivi ana miaka 28, ikifika miaka 55 kama Zari itakuwaje? Pole sana Juma, tunajua una stress. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema Juma, wiki hii una kazi kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake Tracy, huyu akasema kwamba nyumba imejaa decoration kama nyumba imejaa decoration za Alibaba. Akaweka emoji za kucheka kama duka la urembo. Juma, tuliza kikundi chako, tunampenda Zari, tunampenda na Hamisa pia.
Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema restaurant, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Misa is a trending. Lakini huyu hapa akasema kwamba kabisa mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Jamani, Zari ana hoteli na sio kibanda. Hakika mnyonge mnyongeni, ila haki yake mpeni. Unaambiwa Zarina ana hoteli na sio kibanda au godauni la kutunzia mpunga, msemo wa Juma Lokole. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna nyimbo moja inaitwa Dunia Tunapita, ukisikiliza mara 4 ile nyimbo utajikuta kila binadamu mwenzako unampenda. Nyimbo hiyo ni ya Sam Mapangala kama sikosei. Dunia tunapita, kila kitu kitabaki, ya binadamu sijui ni nini pale. Anaimba moja ya nyimbo ya kitambo sana, ilikuwa inaniamsha enzi hizo niende shule mapema sana asubuhi kama alfajiri saa 11 hivi. Nyimbo hiyo alikuwa anapenda kuipiga sana. Ambiwa dunia tunapita, kila kitu kitabakia. Ukisikiliza nyimbo hiyo Koyo dawa yao anakuambia Juma Lokole, ukisikiliza nyimbo hiyo utajikuta kila mwanadamu unampenda, kila mwanadamu unamheshimu, kila mwanadamu unamuonyesha kuwa unamjali na unamthamini. Uwepo wake kwenye maisha yako ni mkubwa sana. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.